Hello, habari zenu mabibi na mabwana, kama kawaida Mahenge Junior. Leo nimekuja ndugu zangu kuwaelekeza jambo. Labda kwa haraka haraka tu, hii video ama hii clip nimeitengeneza maalum sana kwa wale wenzangu na mimi ambao hatujawahi kusafiri kutoka nje ya miji yetu, lakini hata kama tumetoka tumerudi makwetu, lakini hatujajifunza. Mimi naamini mtu ukitoka ukienda hata kijiji cha karibu, yani kijiji cha jirani yako, mimi naamini unaporudi unakuwa mpya, unajifunza. Sasa leo nataka niongee kwa wale ambao hawajawahi kutoka ama hata kama waliwahi kutoka hawajajifunza katika hilo. Sasa ndugu zangu ni kwamba unaona huo mji ambao tunauona hapo mbele tunaufuata, huo mji unaitwa West Bay. Huu ni mji maarufu sana na mji huu uko mjini Doha, lakini mji huu ni miongoni mwa ile miji mingi sana duniani. Ukienda Japan, ukienda Canada, ukienda Marekani, Uingereza, yani dunia nzima miji kama hii ipo mingi sana, ambapo ndugu zetu wanaishi, wanapoishi na pia hawapati mafanikio ya aina yoyote. Utakuta mtu anakaa mji kama huu, manake hawezi kufanya jambo lolote nyumbani. Utaona kama huyo mtu hana nyumba, hana kiwanja, hana chochote. Sasa leo nataka niwasemee wale watu wa namna hiyo ambao wanaishi manchi kama haya, lakini mwisho wa siku hawapati chochote. Kiukweli hawa wengi wao ni wazembe, yani ni wazembe. Hata mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu kama hao, kwa sababu naishi hapa. Naishi hapa West Bay, naishi Doha, mji kama huu ambao una fursa nyingi. Kwanza sifa wa mji kama huu, ndio maana nasema hata mimi ni miongoni mwa wale wazembe. Nimekaa kwa muda mrefu hapa, lakini ukiangalia kwa haraka haraka ama ukinifuatilia sana, unaweza ukakuta mimi sina kiwanja, sina nyumba, sina maendeleo yoyote, unaona. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanakuwa wananisema. Kwa hiyo wale jamaa ambao wananisema, yani nawapongeza, lakini nasema ongezeni juhudi za kunisema, kwa sababu ni kweli ni uzembe wangu. Unaona kama huu mji, sisi wahamiaji wote tuna fursa nyingi hapa. Kwa hiyo ndugu yangu, na wewe sehemu yoyote uliko, kama uko Tanzania, uko Kenya, uko Uganda, uko Ghana, uko Nigeria, tafadhali, yani tafadhali sana, karibu, yani karibu, njoo kwenye huu mji, yani njoo haraka iwezekanavyo, kwa sababu hapa kuna fursa nyingi sana, ila sisi ambao tunaishi hapa maanake tunashindwa kuzitumia hizo fursa. Mji huu nazungumzia kwamba miongoni mwa ile miji ambayo upatikanaji wa pesa ni mwepesi kabisa. Kwa mfano kama hapa, ndio maana nataka nizungumzie mji ambao mimi naishi, ni namna gani watu wanapata pesa hapa. Ila sisi kidogo kuna sehemu tunazembea. Miongoni mwa watu ambao tunazembea, mimi ni mmoja wapo. Hapa ni kwamba hawa jamaa wenyewe wana pesa nyingi sana. Yaani hawa wazao wa hii nchi wana pesa nyingi sana. Na halafu mioyo yao iko safi, yani wana zile clean heart, yani wana mioyo safi sana. Yani na wamebahatika kuwa na pesa, manake wakiwa wana, yani ukiwa na nyumba hapa, kwa mfano wenyeji wana nyumba, lakini nyumba zao wanakuwa kama wana compound, na wanapolala mavyumbani mwao asubuhi wakiamka wanakuta kuna maboksi ya pesa. Unaona, yani sijui yanatokea wapi kwa kweli. Yani hii ni miujiza. Mimi sijawahi kuona duniani na kuja kuona hapa kwa kweli. Yani wanakuwa na maboksi ya pesa yanaanguka kwenye mafensi yao, na baada ya hapo wao wanachokifanya wao wanapigia, kuna kampuni maalum ambazo zenyewe kazi yao kubwa ni kuja kukusanya. Yani ukishapiga simu, bwana njoni mkusanye pesa, kuna hiyo kampuni inakuja inakusanya pesa zote. Kwa mfano kama tuseme mkoa fulani wanakusanya hizo pesa, alafu wanapeleka kwenye huo mji ambao nawaonyesha hapo. Ingawa nimeonyesha miji miwili tofauti, lakini hii miji yote inatoa pesa. Maanake wakishakusanya mikoa yote wanasafirisha kwa ndege ama kama kwa mabasi, malori yanaletwa hapa. Na hapo kuna utaratibu maalum ambako sisi, kwa mtu yeyote mwenye shida na pesa, anatakiwa afike hapa mjini saa 12 asubuhi mpaka saa 3. Yani inatakiwa wewe umeshafika hapa, upange foleni na unapewa kiboksi chako cha pesa. Sasa hili zoezi huwa linafanyika kila siku, kila asubuhi linafanyika hili zoezi. Lakini kwa bahati mbaya sisi wengine tunazembea sana, yani kwenda kukusanya hizi pesa. Sasa ndugu yangu, nikaona kwa kweli tunawanyima fursa za kufanya maendeleo nyumbani. Jamani, hata ushauri tusiwapatie, kwa hiyo itakuwa ni jambo baya sana. Ndio maana natumia nafasi hii, yani natumia hii fursa kuwaelekeza ndugu zangu. Huku kuja ni rahisi, yani wewe fanya juu juu chini uje.
Na wewe ambaye unanilaumu sana kwamba mimi sifanikiwi, sijengi, sinunui magari, sina maendeleo na nimekaa mji kama huu kwa miaka mingi, yani nakuona una akili sana kunizidi, na kuomba fanya juu chini nije nikuelekeze. Yani kama utaona uwezi namna ya kufika hapa, we nitafute tu inbox, nitafute mimi nitakuelekeza namna ya kufika hapa. Kufika hapa ni rahisi sana. Ukifika hapa na wewe ninavyokujua una akili za kutosha, mimi naamini wewe hutokaa muda mrefu kama ambavyo mimi nimekaa hapa ama kama sisi wengine tunakaa tunazembea hapa. Kwa hiyo wewe njoo uje ujiunge na sisi, na kwa sababu yani kinachotakiwa ni wewe tu kufika sehemu hiyo ya huu mji ambao unauona, ufike hapa asubuhi, kunakuwa na pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi ninavyokujua na wewe upambanaji wako, na navyokujua na wewe ndugu yangu, rafiki yangu, dada, shangazi, mjomba, unayeni laumu kwamba mimi nakaa miaka mingi sina mafanikio, ninavyokujua kwa akili zako, yani ukae hata miezi mitatu haitafika, kwa sababu ukipata pesa ya, yani ukikaa mwezi mmoja, ukikusanya pesa mwezi mmoja tu, mimi naamini matatizo hapo nyumbani utakuwa umeshajenga gorofa lako ama umeshajenga nyumba yako tu nzuri. Unaona, unaweza ukatafuta hela kidogo ya biashara mwezi mwingine. Yani mimi nakuhesabia miezi mitatu tu. Mwezi wa kwanza ule unaweza ukakusanya pesa ya kujenga nyumba. Mwezi wa pili ukatafuta hata vijisenti ambavyo vya kujipanga panga kibiashara. Ule mwezi wa tatu utakaa tu kwa ajili ya kuongeza, unajua lazima urudi nyumbani na akiba kidogo, ambapo unaweza biashara zinaweza zikaenda vibaya. Sasa unapata akiba kidogo kwa ajili ya kukusaidia siku mbili tatu. Sasa ndugu yangu, usipoteze muda. Njoo tushirikiane ndugu yangu, njoo tushirikiane. Huu mji nimeona nikuonyeshe jinsi ulivyo. Huu mji ni smart sana. Mji ni mzuri, unapendeza na watu wake wako yani wana mioyo safi sana. Unaona, wewe uliona wapi ambapo mtu asubuhi yani anapiga simu kwa mamlaka fulani waje kukusanya pesa. Sasa unaona watu wana mioyo safi sana. Sasa ndugu yangu, mimi nakuomba usipoteze muda. Sisi wenzako tunapoteza muda kwa sababu tu ya ile hatujitambui, yani hatujui namna, yani maana ya maendeleo, hatujui namna ya kupambana. Kwa hiyo wewe ndugu yangu nakuomba sana, yani jitahidi ufanye juu chini uje mji kama huu. Lakini ukishindwa, maana hata Marekani ilisikia mji kama huu upo. Yani fanya juu chini utoke uende Marekani, uende Uingereza, uende Canada, uende Finland, yani uende zile nchi za Ufaransa, Ujerumani. Yani kuna nchi nyingi sana wana tabia, yani wanafanya mambo kama haya. Sasa kule pia kuna wazembe kama sisi ambapo mtu amekaa kule miaka 10, miaka 20, hana mbele wala nyuma. Sasa mwanangu, ndugu yangu, dada yangu, jitahidi sana. Yani tafuta fursa za kutoka na wewe, unaona? Uende kama ni South Africa, uende Zambia, lakini huku nchi za Kiafrika sina hakika sana. Lakini nchi za Ulaya ndio hizi fursa ziko nyingi sana kwa sababu kuna pesa tu zimejazana. Tunaona kama hawa, unaona? Yani wao kwenye fence, yani wakiamka asubuhi tu kuna maboksi ya pesa. Sasa wao wanaona ni kero, wana pesa nyingi sana. Sasa wanaotaka kuzikusanya inakuwa yani haziwasaidii. Ndio maana wanapigia simu hizo kampuni maalum zinakuja zinakusanya ili watu wengine tufaidike. Lakini sisi wengine ndio kama hivi, tukipata tunapiga mambo ya pombe, tukipata wanawake, tukipata tunanunua nguo, yani tunafanya sana starehe. Sasa na ndugu yangu nimeona si vibaya tukashirikishana. Haya mambo ni muhimu sana katika maisha. Kizuri, yani kizuri kula na ndugu yako. Kizuri kula na nduguyo. We ni ndugu yangu, nimeona nikushirikishe. Unaona, nimeona nikushirikishe ili angalau ukipata nafasi, ukipata kaji upenyo tu kadogo, we chomoka. Kokote uliko, kama uko Kenya, uko Uganda, uko sijui wapi, wewe chomoka, uje miji kama hii. Acha ujinga, usikae tu hapo kaanza kulialia njaa wakati huku pesa ziko za kumwaga ndugu yangu. Kwa hiyo nakuomba usiendelee tu kunilaumu mimi na nini, na wewe naomba uje ili tuje tukusanye. Mimi niache na uzembe wangu na ujinga niache, lakini wewe ninavyokuona ni mpambanaji. Yani ukija hapa nadhani miezi mitatu tu. Labda tu kwa sababu wewe unaweza kuongeza mwezi mwingine minne, yani ndio kwa sababu ile una namna, lakini miezi mitatu wewe ndugu yangu umeshabadilisha maisha. Kwa hiyo mimi nimekaa huku miaka mingi sina mbele wala nyuma, kwa sababu ndio hivyo kuto kujitambua. Lakini mwanangu, ninavyokujua ndugu yangu, wewe ukifika hutokaa muda mrefu sana. Kwa hiyo kaka yangu, dada yangu, unaponisikiliza basi tafadhali usipuuze haya mambo, ni muhimu sana. Unaona, ni muhimu sana. Huu mji unaitwa Doha, yani West Bay, lakini hata hapa unaoona sasa hivi panaitwa Lusail. Yani kuna sehemu mbili nimesema, kuna sehemu mbili ambazo zinatoa pesa. Kuna huku West Bay na sehemu nyingine huku ambako unakuona sasa hivi panaitwa Lusail. Yani huku ukifika, yani utaelekezwa. Hata ukimuuliza mtoto mdogo Lusail ni wapi, unapelekwa ni hapo. Kuna watu wengi sana huwa tunakwenda hapo asubuhi, lakini sisi wengine wakati mwingine tunashindwa kwenda kwa sababu ya uzembe. Yani Usingizi, wakati mwingine unaona kama umechoka, yani kama pesa tumezichoka sana. Sasa naona bora tu tusiende. Sasa ndugu zangu, nawaomba mje mji huu ili tufanye mafanikio. Mimi naamini nyinyi ni waelewa na itakuwa mmenielewa. Asanteni, lakini samahani kwa usumbufu, lakini nimeona niwakumbushe ndugu zangu. Nyinyi ni ndugu zangu, nitaendelea kuwakumbusha ili mradi tu tushirikiane, tufanikiwe kwa pamoja. Naamini itakuwa mmenielewa na mtafanyia kazi ushauri wangu. Asante sana. Kwa heri.